Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Azam TV, na kama ambavyo umesikia ni kwamba GSM Foundation kwa kushirikiana na klabu ya soka ya Yanga kwa pamoja CCBRT na Wizara ya Afya wameandaa mpango mahususi kabisa utakaowawezesha watoto wenye matatizo ya ulemavu wa mguu kifundo. Muda huu nipo hapa katika ukumbi wa mikutano wa hospitali ya CCBRT ambapo afisa mtendaji mkuu wa hospitali hii atapata fursa ya kuzungumza, lakini pia na mkabidhi jukumu hili afisa uhusiano Abdul aweze kutueleza kile ambacho kinaendelea.
Asante sana Azam, asante sana ndugu mtangazaji. Ya, kama ambavyo umeeleza, CCBRT, GSM Foundation pamoja na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau wengine tumekuja na mpango mahususi kwa ajili ya kusaidia watoto wetu wanaozaliwa na nyayo za kupinda. Hapa mbele yangu mkurugenzi wa CCBRT ataongea baadaye kidogo, kwa sababu tuna tukio la kusaini MOU ambayo itatuhakikishia ushirikiano kati ya GSM na CCBRT katika kuhakikisha kwamba tunakusanya kiasi ambacho kinahitajika kwa ajili ya kuwatibu watoto 400 wenye mguu kifundo. Mbele yangu katika hii meza tuko na wazazi wenye watoto wenye changamoto hiyo, lakini pia tunaye mkuu wa GSM Foundation dada Faith Gugu ataweza kuzungumza kwa sababu yeye ndo mwenyeji wa hili tukio zima, atazungumza kutuelezea madhumuni na lengo la tukio hili. Lakini pia tunaye daktari kutoka katika kitengo chetu cha mifupa Dr. Frank Arabi, yeye pia ataweza kuzungumza kujaribu kuelezea kuhusu tatizo la mguu kifundo ni nini na matibabu yake yakoje. Kwa hiyo moja kwa moja nimkaribisha dada Faith kama mwenyeji wetu aweze kuzungumza na sisi, lakini pia kuzungumza na Tanzania kuhusiana na kampeni hii na tukio hili kwa ujumla. Karibu dada Faith.
Asante sana. Asante kaka Abdu. Mimi kama nilivyotambulishwa kwa majina naitwa Faith Gugu, ni mkuu wa GSM Foundation. Kama ambavyo Abdul amesema pamoja na ndugu mtangazaji, tumekutana leo hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya shughuli hii maalumu ambayo nitaielezea kwa kifupi katika dakika chache zijazo. Lakini kwanza kabla ya yote ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, kwa kutuwezesha kufika hapa leo siku ya leo tukiwa na afya njema. Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana CCBRT chini ya uongozi wa dada yangu Brenda. Thank you so much kwa kutuhost, ambaye ndo mwenyeji wetu wa leo. Na nadhani wote sisi ni mashahidi, mmeona jinsi ambavyo wametuandalia mazingira mazuri, tuko comfortable na tuko tayari kwa ajili ya kufanya zoezi hili. Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Dr. Obuguyu, mwakilishi kutoka Wizara ya Afya. Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru Azam Media pamoja na Clouds Media Group ambao wao ni media partners wetu katika wakuu katika zoezi letu hili. Ningependa kuelezea ni kwa nini tuko hapa. Sisi kama GSM Foundation tumekuwa na mahusiano mazuri sana na CCBRT over the last couple of years. Tulianza mazungumzo kuanzia mwaka jana kuona namna gani tunaweza tukashirikiana nao katika kutoa huduma za afya katika jamii yetu na kusaidiana katika programs tofauti tofauti. Na kati ya maombi ambayo waliyaleta kwetu, moja ya maombi ilikuwa ni kuchangia gharama za matibabu kwa watoto 400 ambao wana tatizo la mguu kifundo. Tuko na mtaalamu wetu hapa, daktari atatueleza zaidi kuhusu mguu kifundo ni nini. Sasa maombi yote yalikuwa yana umuhimu unaofanana, lakini tukaona ni vizuri tukaanza na moja. Kwa hiyo rasmi kwa mwaka huu sisi pamoja na CCBRT tukishirikiana na klabu ya Young Africans pamoja na Wizara ya Afya tulionelea ni vizuri tukaanza na mchakato wa kuchangisha fedha takriban milioni 588 za Kitanzania kwa ajili ya kutibu watoto 400 ambao watapatiwa huduma hizo za tiba katika kituo hiki cha CCBRT hapa Msasani. Na hivyo basi leo kama nilivyosema tumekutana hapa rasmi, tutakuwa tuna mazoezi mawili rasmi. Moja, tutakuwa tunatia saini makubaliano ya ushirikiano wetu sisi kama GSM Foundation tukiongoza mchakato huu pamoja na CCBRT ambao wao ndio watakuwa ni implementing partners kwa maana ya kutibu wale watoto 400 ambao tunajaribu kukusanya fedha kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini pia mkataba huu wa makubaliano utahusisha pia klabu ya Young Africans kwa sababu na wenyewe pia wana jukumu katika makubaliano haya ya kuuelewesha umma Kuhusu ugonjwa huu. Kwa hivyo hilo itakuwa ni zoezi namba 1. Lakini ukiacha hapo pia tutakuwa tuna hiki ambacho tunakifanya sasa hivi, tutakuwa tuna hadhara hii na waandishi wa habari tukizindua rasmi harambee yetu hii ambayo tunajaribu kukusanya milioni, kama nilivyosema awali, tunajaribu kukusanya milioni 588 za Kitanzania, takriban milioni 600 ili kutibu watoto 400 wenye ugonjwa huu wa mguu kifundo. Baada ya kusema hayo, mengi tutazungumza baadaye, lakini baada ya kujua kwamba ni kwa nini tuko hapa, ningependa kutoa nafasi kwa daktari bingwa wa masuala ya watoto na matibabu ya mguu kifundo ili atueleze kidogo ugonjwa huu ni unahusiana na nini, na wengi wetu tupate kujua, kwa sababu hata kwa mimi pia ilikuwa ni mara ya kwanza kusikia mguu kifundo, I was like, oh, mguu kifundo nini? Lakini nashukuru kwa mahusiano ambayo tumekuwa nao na CCBRT, nimepata kujua, nimepata kujifunza, na ningetamani na jamii yetu ya Kitanzania pia na wenyewe wajue ugonjwa huu ni ugonjwa wa aina gani na kwa nini tumechagua kutibu, kutengeneza program, kuchangia fedha kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa huu. Karibu sana daktari.
Asante sana. Asante. Mi kwa majina naitwa Dr. Frank Arabi. Okay. All right. All right. I just be comfort. No problem. Asante. Habari ya asubuhi. Kwa majina naitwa Dr. Frank Arabi, natokea kitengo cha mifupa katika hospitali ya CCBRT. Na kama mwenzangu alivyotangulia, leo tupo katika hii program maalum kwa ajili ya kuwawezesha matibabu watoto 400 wenye mguu kifundo. Kwa hiyo mguu kifundo ni ulemavu ambao mtoto anazaliwa nao, ambapo nyayo za miguu yake zinakuwa zimegeukia ndani. Kwa hiyo mtoto anakuwa sehemu ya miguu yake anapotakiwa kukanyagia inakuwa imegeuka, kwa hivyo ule upande wa juu wa mguu ndo unakuwa umegeukia chini. Kwa hiyo ni ulemavu ambao kama nilivyosema mtoto anazaliwa nao, na kwa takwimu kidunia ni takriban mtoto mmoja katika vizazi 1000. Kwa katika kile vizazi 1000 mtoto mmoja anazaliwa na hii shida. Na mpaka sasa kuna watoto zaidi ya milioni 2 duniani ambao wana shida hii. Na hapa sisi CCBRT tunapata watoto takribani 40 mpaka 45 kwa mwezi ambao ni watoto wapya wenye hii shida. Na tuna watoto zaidi ya 1000 ambao wapo kwenye matibabu, wapo kwenye continuous treatment. Kwa hivyo sababu kubwa ambayo watoto wanazaliwa na hii shida, namba moja ni kwa sababu ya, tunasema sababu ya hereditary, yani kurithi. Kwa hiyo zile familia ambazo kuna wazazi au ndugu walikuwa na hii shida wana chance kubwa sana ya kupata watoto wenye hii shida pia. Lakini pia mtoto anaweza kuzaliwa na hii shida kwa sababu ya condition ambayo tunaita oligohydramnios, ambapo ni ile hali ambayo mama akiwa mjamzito yale maji yanayomzunguka mtoto hapo kwa uchache. Kwa kuna wazazi ambao kipindi cha ujauzito yale maji ambayo yamemzunguka mtoto ni machache. Kwa hiyo wanapokuwa na maji machache wanakuwa katika riski ya kupata mtoto mwenye shida hii. Lakini pia position ya mtoto, kuna mtoto akiwa katika tumbo la mama yake anakuwa aliweka miguu katika position hiyo, na kwa baadaye mtoto anaweza kazaliwa na shida ya mguu kifundo. Kwa hivyo matibabu yao hawa watoto huwa yanaanza akiwa na umri wa mwezi mmoja. Kwa hiyo akiwa mdogo kabisa na mwezi mmoja tunamwanzishia matibabu. Na the good thing ni kwamba huu ni ulemavu ambao mtoto akitibiwa mapema anapona kabisa. Na kuna watu maarufu tu duniani ambao walikuwa wana hii shida na walipona. Kwa mfano mchezaji wa timu ya Liverpool Steven Gerrard alizaliwa na hii shida, lakini alitibiwa na akapona na akafanikiwa katika masuala ya michezo. Kwa hivyo kwenye matibabu mtoto akiwa na mwezi mmoja tunamwanzishia matibabu, ambapo wiki 6 za kwanza tunakuwa tunamtibu kwa kumfunga POP, mnaweza mkaona kwenye picha pale. Kwa hiyo kuna utaalamu maalum ambao tunautumia, na hapo na in between hizo 6 weeks kuna operation ndogo anafanyiwa kwenye mguu wake, na atakapomaliza zile wiki 6 za matibabu anaingia katika kupewa viatu maalum. Mnaweza mkaviona pia kwenye picha. Kwa hiyo atatumia vile viatu maalum mpaka afikishe umri wa miaka 5. Atakapofikisha umri wa miaka 5 ndo anakuwa amegraduate kutoka katika clinic, anakuwa anatembea kama kawaida. Lakini hata pale ambapo amemaliza hatua ya zile wiki 6 za mwanzo, mtoto kama amefikia umri wa kutembea anaanza kutembea. Kwa hiyo kuna watoto ambao walipotea, I mean, walikuwa neglected. Kwa hiyo kuna kesi ambazo zinakuja za watoto ambao labda na miaka 7, 8 hakupata matibabu. Pengine wengi wanatokea labda sehemu ambayo taarifa haziwafikia kwamba haya matibabu yapo.
Kwa wale ambao ni neglected pia tunawapata, lakini wengi wanapitia matibabu, lakini pia tunaenda kuwafanyia upasuaji. Kwa hiyo pia CCBRT tunafanya operation za kurekebisha miguu za kibingwa hapa. Kwa katika matibabu kama nilivyosema ya awali, kuna matibabu ya kufunga POP na viatu, lakini kuna wengine wanalazimishwa kwenda kufanyiwa upasuaji ambao tunaenda kuwafanyia upasuaji na wengi wanapona. Kwa hivyo kingine cha ziada hapa kuhusu hii shida, kwa cha muhimu zaidi ni kwamba huu ni ulemavu ambao unatibika. Kwa hiyo wazazi na walezi ni vema mama anapopata mtoto mwenye hii shida aletwe hospitali ili apatiwe matibabu. Asante sana.
Daktari, uko na mama hapo pembeni, labda unaweza ukatueleza nini hasa amefika hospitali kwa ajili ya nini, changamoto yake mtoto amweke hapo juu ya meza.
Asante. Labda asante Abdul, nadhani tuanze na mama hapa. Unaweza kumnyanyua mtoto miguu iweze kuonekana. Yes, labda umsimamishe hapa juu ya meza. Yes, kwa huyu ni mtoto ambaye yes, mkunje nguo yake. Mkunje nguo yake. Hii hapa chini tuone. Yes. Kwa hiyo huyu ni mtoto ambaye alizaliwa na mguu kifundo. Kama unavyoona miguu yake imegeukia ndani. Kwa hiyo mtoto akizaliwa katika hii hali, endapo asipopatiwa matibabu akiwa mdogo, atabaki na ulemavu ambao itamuathiri, anaweza kukaa tu, ambapo inamuathiri kwa kiasi kikubwa sana katika mfumo wake mzima wa maisha. Na wengi hata akiwa mkubwa wanaishia kupata maumivu sana ya miguu na wanashindwa kufanya baadhi ya vitu katika maisha yao, lakini akiwaishwa kama hivi anapona. Na hapa pia tuna mtoto
Daktari, na mtu wa live ananiambia kwamba muda umebaki kidogo, tutazungumza nao kwa sababu tuna press conference.
okay.
Na uzuri mheshimiwa engineer ameshafika, rais wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi hili, lakini testimonies ya mama pamoja na wengine, kwa sababu waandishi wa habari bado wapo, tunaweza tukaendelea nao baadaye, kwa sababu sasa tuna live coverage. Kwa sababu tulikuwa tunaomba viongozi wetu, kwa sababu mmefika na kutoka wizarani, karibia meza kuu. Yes. Wakati nyinyi mnatoka, viongozi wetu wanaingia hapo ili tukaweze kuanza ratiba yetu. Dada Fei, inabidi uendelee kukaa hapo kwa sababu bado unapatia kwa ajili ya tukio letu. Asante mama, pole. Asante daktari, msiondoke, waandishi wa habari wanaendelea kukaa. Watazamaji, tuli break kidogo baada ya testimony. Sasa tunaingia katika tukio ambalo viongozi wanakaribia meza kuu kwa ajili sasa ya kuweza kukamilisha zile zoezi letu. Hivi sasa amefika Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Yanga. Kumbuka klabu ya Yanga kwa kushirikiana na CCBRT pamoja na Wizara ya Afya tunashirikiana kwa pamoja katika tukio hili. Kwa hiyo hawa wote mnaoona hapo mbele ndio viongozi wetu ambao wataweza kutuonyesha zoezi hili. Kwa hiyo dada Fei, pamoja kwamba ulishatoa introduction, lakini unaweza kuwasalimia tena watazamaji, lakini pia ukamkaribisha na kumtambulisha engineer, and then baada ya hapo tutaendelea na ratiba jinsi ambavyo imepangwa. Karibu.
Asante. Kama ambavyo nilijitambulisha awali, mimi naitwa Faith Gugu, ni mkuu wa taasisi ya GSM Foundation. Na pia kama ambavyo nimetambulisha awali, sababu kuu ya leo sisi kuwepo hapa ni tuna matukio mawili maalum. Moja ni kutia saini makubaliano yetu ya ushirikiano katika taasisi ambazo tuna wawakilishi wake hapa. Sisi kama GSM Foundation tukishirikiana na klabu ya Young Africans pamoja na CCBRT, hospitali ya CCBRT, lakini pia tuna mwakilishi kutoka kwa wizara, kutoka Wizara ya Afya, kwa sababu masuala yote ya afya kama ambavyo mnatambua katika nchi yetu yako chini ya udhamini wa Wizara ya Afya. Sisi kama GSM Foundation, labda nizungumzie kidogo zoezi letu ama harambee yetu hii ambayo tunaenda kuizindua rasmi leo. Tulipokea maombi kutoka CCBRT, hospitali ya CCBRT, uongozi wa CCBRT kuanzia mwaka jana, na kati ya maombi ambayo waliyafikisha ofisini kwetu, tukaona ni vyema tunapoanza mwaka huu tuanze mashirikiano yetu kwa kuaddress one of the issues ambazo waliomba support, na Hii ilikuwa ni matibabu kukusanya fedha za takriban shilingi milioni 600 kwa ajili ya matibabu ya mguu kifundo kama ambavyo dokta ametoka kuelezea, kutibu watoto 400 ambao wenye hilo tatizo. Sasa tukaona faraja hii ama nafasi hii tusijibane nayo tu sisi wenyewe kama GSM Foundation kuweza kusupport, lakini pia tufungue wigo kwa ajili ya wadau wengine pia na wenyewe kuja on board ili tuweze kushirikiana katika kupata thawabu hizi. Na tukaona katika muda wote ule katika mwaka, muda mzuri kwetu sisi ni mwezi huu, mwezi wa Ramadhani, kwa ndugu zetu Waislamu, kwa sababu ni muda wa kuchuma amal njema kwa Mwenyezi Mungu, ni muda wa kutoa sadaka kwa jamii yetu. Na sadaka njema ambayo moja wapo tumeifikiria kwa mwaka huu katika Ramadhani hii ni kukusanya, kuongoza mchakato wa kukusanya shilingi 600, milioni 600 za Kitanzania kwa ajili ya matibabu ya watoto hao. Kwa hiyo tulivyopeleka ili wazo letu kwa ndugu zetu club ya Young Africans Club, Sports Club chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said, walilipokea kwa mikono miwili kwa sababu na wenyewe pia waliona kuna namna ambavyo wana wajibu wa kusaidia jamii ya Watanzania katika kuhamasisha utoaji wa matibabu ya magonjwa mbalimbali, lakini pia ikiwa ni sehemu ya wao kurudisha kwenye jamii. Lakini obviously CCBRT wanaingia kama partners kwenye mchakato huu kwa sababu wao ndio wamekuwa ni hospitali ambayo inaongoza kwa Tanzania katika kutoa matibabu ya mguu kifundo. Lakini pia kama nilivyosema, wizara obviously it goes without saying, Wizara ya Afya ndio wizara yenye dhamana ya kutoa matibabu na masuala mazima ambayo yanahusiana na afya za jamii ya Watanzania. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kutia saini makubaliano yetu ya ushirikiano, lakini pili tunazindua rasmi harambee yetu ya kukusanya hizo pesa za shilingi milioni 600. Tutakuwa na kilele tarehe 14 mwezi wa 3 ambapo tutakuwa tuna fundraising iftar. Tutakutana pale Superdome, tutawaalika corporate companies, tutawaalika wadau mbalimbali kwa ajili ya kupata fursa ya kuchangia kwa namna moja au nyingine gharama hizo za matibabu za watoto hao 400 kama tulivyosema hapo awali. Lakini kati ya sasa hivi na mpaka kufika hiyo tarehe 14 tutakuwa tuna matukio mbalimbali ambayo tutayafanya pamoja na media partners wetu kama nilivyowatambulisha, Azam Media pamoja na Clouds Media Group chini ya ufadhili wa Joseph Kusaga Foundation, ambao wote wadau wote hao wote kwa pamoja tutakuwa tukishirikiana kufanya events mbalimbali, matukio mbalimbali tunapokaribia, tunaposogelea tarehe 14 ambayo tutakuwa tuna iftar pale the Superdome. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumkaribisha President wa Young Africans Club, Engineer Hersi Said azungumze mawili matatu, and then tutapata pia wasaa wa kusikia maneno kutoka kwa mkurugenzi wa CCBRT dada yangu Brenda. And then mwishoni kabisa nadhani tutapata pia wasaa wa kusikia neno kutoka kwa dokta mtaalamu wetu kutoka Wizara ya Afya. Karibu sana engineer.
Assalamu alaikum, habari za asubuhi ndugu wanahabari na wageni wote waalikwa. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa siku ya leo, siku ambayo ni muhimu sana katika mahusiano yetu kati ya Young Africans, GSM Foundation, lakini pia CCBRT. Na tunaye pia dokta kutoka Wizara ya Afya kama taasisi mama katika eneo hili la afya. Kama alivyoeleza Faith, amefanya narration vizuri ya mahusiano ya wote hapa ambao tumekaa mbele, lakini pia ameelezea vizuri kuhusu mradi ambao tunakwenda kuweka juu ya meza kwa ajili ya wadau mbalimbali kushiriki katika kuchangia, lakini pia ameelezea kuhusu shida yenyewe ambayo iko kwenye meza pia. Nirudishe nyuma tu kidogo, miezi kadhaa nilialikwa hapa CCBRT na dadangu Brenda na nikapata fursa ya kuitembelea hospitali hii. Nilijionea mengi sana, na kiukweli nipongeze kazi nzuri sana inayofanywa na watendaji wa CCBRT, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa za kuongeza thamani kwenye eneo hili la afya. Tukimwachia peke yake Mheshimiwa Rais bila sisi wengine kuongeza mkono wetu, tutakuwa hatujasaidia, kwa sababu ukitazama CCBRT mwanzo ilikuwa ni taasisi ambayo inatoa msaada kwa asilimia nyingi. Wagonjwa hapa magonjwa yao mengi wanashindwa kuyahudumia kwa thamani ya so kinachotokea ni kwamba inakuwa more of kutoa huduma bila malipo. Lakini CCBRT wakadevelop kidogo baada ya kufanya hiyo tour, nikaona wamefungua wing ambayo ni private inayotoa fursa ya watu kuchangia, ingawa bado haitoshelezi mahitaji kamili ya gharama za kuendesha hospitali hii. Kwa hiyo tuliona kuna haja ya sisi kama wadau kushiriki katika kuongeza thamani na kuwasaidia na kusupport eneo hili la afya ambayo ni eneo muhimu kuliko maeneo yote ya kitaasisi katika taifa letu. Eneo mojawapo ambalo tuliona, yako maeneo mengi katika hospitali ya CCBRT yanayohitaji support, lakini baada ya kutembelea hili la inaitwa Clubfoot, eh?
Yes.
Ni jambo ambalo linaweza likampelekea mtoto kuwa mlemavu kwa maisha yake yote, ulemavu wa kudumu kabisa. Lakini pia ukiachilia mbali huduma ambayo mtoto anaweza kupewa ikamsaidia kutoka kwenye ulemavu, lakini pia kuna ukosefu wa elimu ambayo hiyo inaweza kuwa ni challenge kubwa sana. Mtu akaamini kabisa ya kwamba mtoto huyu alivyozaliwa vile, basi tena tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumlee kama alivyo. Watu wengi wanaweza kuamini kwamba ugonjwa huu hautibiki. Kwa hiyo kuna taaluma ambayo inapaswa kwenda kwenye public, na hii taaluma itakwenda kusaidia jamii kubwa sana ambayo haijui kuhusiana na hiki, kuhusiana na matibabu ya haya maradhi. Kwa hiyo sisi kama Young Africans, ukiachilia mbali kuwa na mchango wa kifedha katika kusupport matibabu ya watoto, lakini tutajikita pia zaidi katika kutoa taaluma. Na bahati nzuri mradi wetu huu una partners wakubwa wawili wa media ambao ni Azam TV, Azam Media pamoja na Clouds Media. Hawa ni wadau wakubwa sana wa habari katika taifa letu. Tutumie pia fursa hii kuhakikisha wadau hao wanafikisha hii taaluma kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Mtu anaweza akainasibisha maradhi haya labda ni maradhi ya kurithi, mwingine anaweza akayanasibisha ni maradhi ya ushirikina, mwingine anaweza kuyanasibisha na laana na vitu kama hivyo. Lakini niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, ugonjwa huu ni wa kawaida na madaktari watatueleza, lakini pia ugonjwa huu unatibika. Sio ugonjwa ambao unaweza kumfanya kijana au mtu wa kike kuwa mlemavu kwa maisha yake yote. Na sisi kama wanamichezo tunataka jamii ambayo iko vizuri kiafya ili tuweze kushirikiana nayo. Tunatafuta wachezaji ambao ni bora waje kuitumikia klabu yetu Young Africans na taifa kwa ujumla. Kijana akishindwa kupata matibabu anaweza kuwa kipaji chake kimepotea. Mimi ni mshabiki mkubwa wa klabu ya Liverpool ya Uingereza, na pale miaka kadhaa iliyopita tulikuwa tuna mtu anaitwa Steven Gerrard. Steven Gerrard ni one of the best captain kwa klabu ya Liverpool katika historia yake. Nani anaamini kwamba Steven Gerrard alikuwa na tatizo kama hili alipokuwa mtoto? Niwaambie Watanzania wenzangu kwamba Steven Gerrard alikuwa ni mhanga wa hili tatizo. Na huwezi kuamini, baada ya kufanyiwa matibabu inasemekana ni one of the best player katika kupiga mashuti, na wote mnafahamu alikuwa anafunga magoli nje ya 18. Lakini je, Steven Gerrard asingepata matibabu yale, tungempata huyu Steven Gerrard, Captain Marvelous? Tusingempata. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, ugonjwa huu unatibika na anaweza kutibiwa pia. Ugonjwa huu anaweza kuwa Steven Gerrard ajaye katika taifa hili. Kwa hiyo niwashukuru Wizara ya Afya kwa kazi kubwa mnaifanya kupitia serikali yetu, lakini niwashukuru pia CCBRT, mmefanya vitu vikubwa sana. My dear sister, you're doing amazing job, na sisi tuko hapa kukuunga mkono. Lakini pia niwashukuru sana GSM Foundation ambao wametueleza mchakato mzima. Kutoka kuna program ya kuchangia online, nafikiri tutashare hizo link. Mtu yoyote alipokuwa mahali popote anaweza kuchangia, lakini pia kuna wadau mbalimbali ambao sisi tuko nao karibu, tutawashika mkono. Lakini pia kutakuwa kuna hiyo gala iftar itakayofanyika tarehe 14 The Dome, ambayo pia itakusanya wadau mbalimbali na fundraising itakwenda kufikia kilele chake siku hiyo. Kwa hiyo niwaalike wote wa Tanzania wenzangu tushiriki kwenye hiki, tumtengeneze Steven Gerrard wa taifa letu ajaye. Asante sana na niko tayari kwa ratiba zinazoendelea.
Asante sana engineer. Tunamkaribisha ndugu yetu kutoka wizarani aongee kabla ya sababu ni mwenyeji wetu ataongea mwisho kushukuru, lakini pia kuelezea mpango mzima kwa kweli. Karibu brother.
Habari za asubuhi.
Salama.
Mimi kwanza ni furaha na faraja kwa sababu Sehemu kubwa sana ya mkutano wetu wa leo unatupa nafasi ya kuangalia namna ya sekta binafsi inavyoweza kusukuma ajenda za kijamii. Hapa tunaona Young Africans ni klabu binafsi, CCBRT ni hospitali binafsi na GSM Foundation ni huduma binafsi, lakini zinashirikiana na serikali katika kusukuma mambo. Na ile ambayo Engineer Hersi ametoka kulielezea hapa ni kwamba jamii pia tutaomba ishiriki katika kuchangisha hivi. Sasa ndugu yangu Brenda, ulichonifurahisha kuifuata Yanga, maana Yanga wakati wa mechi ni mabingwa wa kutembeza michango pale pale uwanjani. Kwa hiyo nadhani ukiachana na wale online, tukiachana na online, tutaomba pia wakati wa uwanjani. Na kubwa engineer, mimi niko naomba miongoni mwa matukio kwenye ku kick start hii program tungeweza ku kick start tarehe 8 pia, kwa sababu kuna audience kubwa zaidi, Watanzania wengi wataupata ujumbe. Mechi ya Simba na Yanga huwa na attention kubwa sana Tanzania. Kwa hiyo kama Azam, GSM, Young Africans na hata Simba kwa upande wao na Clouds, wote tukibeba hii agenda kwa pamoja, nadhani Watanzania wengi sana wataisikia kutoka tarehe 8. Ulemavu unazuia sana watu kushiriki katika masuala mengi ya uzalishaji, na kama ulivyozungumza engineer na Dr. Frank, Steven Gerrard, huwezi kuamini kwamba alikuwa na tatizo la ulemavu. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa sana unaona kwamba hili linalotakiwa kufanyika hapa linaweza kusaidia sehemu kubwa ya jamii yetu. Kubwa, naomba nitoe shukrani hizi na namwakilisha hapa Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Dr. Seif Shekalaghe, ndiye ambaye amenituma. Kwa bahati mbaya alikuwa kwenye ziara ameshindwa kufika, lakini yuko pamoja nasi na yeye anabariki sana haya kwa niaba ya serikali. Na Dr. Brenda, utakumbuka jengo hili tuliopo hapa leo amelifungua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama sehemu pia ya serikali kuunga mkono juhudi za huduma binafsi na huduma za umma. Kwa hiyo mimi nawashukuru na nawatakia makubaliano mema. Wizara ya Afya inaahidi kwamba itakuwa miongoni mwa watekelezaji wa mradi huu kwa maana ya kuusimamia na kufanya ufuatiliaji wa karibu kuhakikisha kwamba unatekelezwa kama vile ambavyo tunakubaliana siku ya leo. Asante sana.
Asante sana daktari. Tuna kabla ya Dr. Brenda tunamuomba mwakilishi kutoka Clouds Media Group ambao ni media partners wetu aweze kuja kuzungumza kidogo, alafu Brenda utamalizia hii programu yetu. Bado dakika kama 10 kwa sababu tuko live, kwa hiyo hizi mahojiano mengine kuzungumza na engineer na nani tutafanya nje ya live iliyoko Azam. Spencer kidogo tu brief sana, alafu tumkaribishe CEO wa CCBRT.
Asante sana. Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana siku hii ya leo mahali hapa CCBRT kwa ajili ya kuwaunga mkono wenzetu GSM Foundation pamoja na Young Africans Sports Club kwa ajili ya kuwachangia watoto hawa waliopo hapa CCBRT. Lakini pia niendelee kuwapongeza GSM Foundation na Young Africans Sports Club. Mara ya mwisho nakumbuka tulikutana Kibaigwa kwa ajili ya kuwachangia watoto shule ya msingi Kibaigwa waliokuwa na mahitaji kwenye sekta ya elimu, na leo engineer tumekutana tena hapa kwa ajili ya huduma ya afya. Kwa kumwakilisha mkurugenzi mkuu wa Clouds Media Group na Joseph Kusaga Foundation, Bwana Joseph Kusaga aliguswa sana baada ya kupata taarifa kutoka GSM Foundation na Clouds Media Group kama chombo cha habari kinara kwenye matukio haya ya kijamii. Tukasema kwa nini tusiwaunge wenzetu mkono kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha tunaendelea kupata jamii nyingine ya kina Aziz Ki kutoka kwa watoto hawa, kina Bwana Galib, kina Engineer Hersi na kina Joseph Kusaga. Kwa hiyo sisi kama Media Group na Joseph Kusaga Foundation tutajitoa kwa hali na mali kuhakikisha rasilimali zote zilizopo mikononi mwetu zinatumika kwa ajili ya kuhakikisha tunaunga mkono ili kuhakikisha watoto hawa 400 hata na zaidi waweze kupokea matibabu. Nisiwe mwingi wa maneno, nishukuru sana na niendelee kuwapongeza wadau wote kwa hatua hii yenye manufaa kwa taifa letu kwa ujumla. Asante sana.
Asante sana Spencer, tunakushukuru sana.
Asante.
Sasa ni zamu ya Brenda Msangi, karibu sana.